Hizi timu unakuta usajili wao, anasajiliwa mchezaji mmoja wa let's say caliber ya B plus, lakini mwenzake ambaye maybe siku akiwa hana siku nzuri ama akipata majeruhi, anayekwenda kucover nafasi yake ni C minus kwa sababu ya maybe financial muscles, lakini pia attraction. Mchezaji anataka kucheza timu, wachezaji wengi wanapenda kucheza timu kubwa ambazo zinagombania makombe. So hata hizi Villa, Sunderland, Crystal Palace zote zimepitia hicho kipindi. Kwa mfano kama Villa wamepata tabu, tumekuwa ongelea sana Villa kuhusiana na issue ya kikosi. Wamekuwa wana shortage ya wachezaji ambao huyu ukimtoa huyu ukiweka huyu kuna at least At least wana deliver the same.
Tofauti.
Hawawezi kuwa na vipaji sawasawa, lakini wanaweza wakawa wanatimiza majukumu yao sawasawa. So shida ni squad depth ambayo inawasumbua kwa sababu wakipata majeruhi, kwa mfano Aston Villa walivyoanza, ukiachana na msimu uliopita, walianza walikuwa wako solid sana, lakini walikuwa wako solid kwa sababu ya the first 11 waliokuwa nayo, ambayo kila mchezaji alikuwa anatoa asilimia 100 yake, especially kwenye midfield. Once alivyoumia Boubacar Kamara na Youri Tielemans, wakabaki Onana na Rogers. Sawa. So Rogers si mchezaji ambaye anaweza akasema sasa hivi yani ana uwezo wa kucontrol game kwamba sasa hivi tunacheza hivi, sasa hivi tunachagua muda wa kusonga mbele, sasa hivi tunabidi tumiliki mpira. Sio mchezaji wa namna hiyo. Hiyo kazi alikuwa anaifanya Youri Tielemans, wakati uharibifu wote alikuwa anaufanya Boubacar Kamara. So walivyoumia tu wao, shida ikaanzia hapo. Umeona, shida ikaanzia hapo. Ukija kwa Sunderland pia they had the same issue. Mwanzoni walikuwa wako very solid, hawakuwa wanapata labda matokeo makubwa sana, lakini experience ya mchezaji kama Granit Xhaka alivyokuwepo pale ilikuwa inawasaidia sana. Akaumia, wakaanza kupata tabu. So nadhani ni issue hiyo ya kukosa aina ya wachezaji ambao wanaweza wakacheza nafasi moja wachezaji wawili watatu, hata mmoja akipata majeruhi mmoja anakuwa na cover. So nadhani hiyo ni tatizo kubwa sana kwa most of these mid table teams.